Chimbuko la hiki kikundi nilikuwa na mwanangu Margaret, alikuwa anapokea kipaimara. Baada hapo nikaamua nikumbuke na mimi kipaji, nikaamua kutafuta watoto nianzishe kikundi cha kucheza. Ni kufanya sherehe yangu ikaisha, nikaamua si bora kwa sababu kitu kipo ndani ya moyo na nawapenda watoto, tukaamua tuendelee na kikundi na mpaka sasa hivi kipo hivyo.
Tunaanza mwanzo. 5 6 7 go. You and then
Utaratibu wa shule, watoto wakifunga shule mazoezi ni kila siku, haijalishi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ila ni saa 10 endapo wanakuwa washamaliza kazi. Wakifungua shule, utaratibu wao wa mazoezi ni Jumamosi na Jumapili. Na wengine wako sekondari hapo, wengine wako darasa la 6, wengine wako darasa la 7. Elimu kwanza, sare kwangu ni ngumu kwa watoto na watoto wengi. Mzazi kama mzazi anaweza kumleta mtoto na asimhudumie sare. Sasa nikaona si vema kwa sababu changamoto ni sare, na mimi mwenyewe biashara zangu ndo hivyo, nikipata inshallah, nikikosa inshallah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma. Tusijibane sana, kujibana unashinda kucheza. Wao wenyewe tu kwanza unakuta wana improve. Mtoto ambaye nilikuwa nikimwona kawaida miezi 2 nyuma, sasa hivi ni hatari sana. Kwa hiyo wenyewe kwanza napaga muda naambia mwene someni comment wa Tanzania wanavyoangalia. Kwa wao wenyewe wanapata moyo kwamba wanajipa bidii kwamba inabidi sisi tufanye kitu kikubwa kwa sababu tunaangaliwa na maelfu ya watu.
Mimi nimefurahi kwa sababu anapenda kufanya kile kitu ambacho anakipenda. Kwa na mimi nimemwona kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, sijaweza kumzuia, kwa hiyo nimeacha afanye.
Kama wanacheza michezo ya ajabu ajabu na wakolomea. Lakini kwa hilo kusema eti wanatembea na makundi mabovu, hapana. Kushinda kwao wametoka wameenda kushinda kwa mama yao, mama yao mlezi.